Sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye hii mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10, yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027, hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida, hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe, si ndio? Irekebishwe, sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, hata hii ya manyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando, mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa watu wafanye. Ikifika pale, nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka ile ingine, si mnajua yale yalifanyika? Si mliona wakati ile mambo ilikuwa ndio Murang'a kule, si mnajua yale yalifanyika? Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame, mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Si mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, nisipochaguliwa vile vile ni sawa sawa, maana tuko na nyumbani. Si baba amerudi nyumbani, si amerudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo.